Alhamdulillah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Mwenyekiti wa Kamati ya Amani na Jumuiya ya Maridhiano ya Tanzania, Daktari Alhad Musa Salum, Shekhe wa wilaya ya Ilala, mashekhe wa kata za Ilala mliopo, mashekhe na wazee mliopo kwenye meza kuu, mabibi na mabwana, wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo, itifaki ikiwa imezingatiwa. Ni hakika jambo la Waislamu kuchangia kwenye msikiti ni jambo lenye sharaf kubwa mbele ya Allah Subhanahu, na hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba miongoni mwa mambo ya kipekee Waislamu wametunukiwa na Mwenyezi Mungu Subhana ni milango ya mbingu au pepo kufunguliwa, milango ya moto kufungwa na mashetani kufungwa silisili. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, idha dakhala Ramadan futihat abwabu as-sama wa khuliqat abwabu jahannam wa silsilati shayatin. Inapoingia Ramadhan, basi hufunguliwa milango ya mbingu au pepo, hufungwa milango ya moto na mashetani hufungwa silsili ama pingu. Na katika jambo la kutoa, shetani huwa anapenda kucheza na nafsi za Waislamu, lakini hayupo huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, hivyo maana hana fursa ya kucheza. Na makida ambayo shetani hufanya kwa waumini wa Kiislamu miezi mengineyo huwashawishi ya kwamba unapotoa unafukarika. Katika sura Al-Baqara Mwenyezi Mungu Subhanahu asema, ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Shetani anawaidini nyie ufukara na anawaamrisheni nyie kufanya machafu, na Mwenyezi Mungu anawaidieni nyie msamaha miongoni mwao na fadhila, na Mwenyezi Mungu ni mpana zaidi, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Mwaka wa 2017, mgeni rasmi kwetu nchini Kenya, kwenye mkoa wa Pwani, kaunti ya Kwale, eneo la Tiribe, niliwahi kuongoza harambee, na harambee hii nilifanya kwenye mitandao. Basi napenda niwajulishe miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ukishiriki kwenye kulipigania jambo lake, Allah Subhanahu hukusaidia. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Basi walikuwa wakichanga Waislamu wa Kenya na hata wengine kutoka Tanzania na ulimwengu mzima, wanachanga 50, 50 ya Kenya nadhani 800, 9,000 ya hapa, wanachanga 50, wanachanga 100. Kwa kipindi kifupi Ilichangwa milioni 2.87, nadhani hapa ni zaidi ya milioni 50 kwa kipindi kifupi. Hii ni mizani tosha ya kututhibitishia sisi ya kwamba hili si jambo letu, hili ni jambo la Mwenyezi Mungu Subhana. Kinachopaswa kwetu sisi kufanya ni usafi wa nia, ari na maono ya kuona kwamba pahala hapa panasimama kama namna palivyopangwa, na kwa taufiki ya Allah Subhana patasimama. Anayejenga msikiti kwa kuchangia tofali, simiti, vyuma, rangi na yote yanayofungamana nao, anatiwa kwenye orodha ya waliojenga msikiti. Anayechangia zaidi katika ujira, vile vile wake unakuwa mkubwa zaidi katika masala mazima ya uchangishaji na ujenzi wa msikiti. Faida yake, Mwenyezi Mungu Subhana humjengea nyumba peponi yule anayeijenga msikiti kwa ajili ya Allah Subhana. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, man bana lillahi masjida banahu Allahu lahu baitan fil janna, anayejenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu msikiti, basi naye Mwenyezi Mungu Subhana anamjengea nyumba peponi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa hao. Hivyo basi najihimiza mimi na kuwahimiza nyote, hii ni sadaqatun jariya, siyo sadaka ya dhihaka. Itatufaa sisi hapa duniani na itatufaa sisi kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana. Allah atuwezeshe. Mwenyezi Mungu Subhana aziimarishe zaidi nia zetu hadi hatima ya ufanisi ya ujenzi wa msikiti huu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.